Mimi naitwa Elbariki Andrea. Naweza kuzungumzia hili alilolitamka mtu anaojiita Askofu Monaban. Eneo hili la eka 6 liliuzwa kwa mnada na mawakala wa benki ya CRDB tarehe 2 mwezi wa 7 2021. Liliuzwa eneo hili kwa tangazo la gazeti la serikali la Habari Leo. Sawa? Na eneo hili kuanzia wakati ule Eva alilipia hela yote ambayo alinunua milioni 430 na alilipa benki. Na Monaban alikimbilia mahakamani mara kwa mara, alikwenda mahakamani na pia mahakamani aliamua yeye kuifuta kesi kwa ruling hii. Sawa? Kwa kupitia Jaji Ngumbaro. Kwa hiyo mteja wetu Eva, mimi ndo msimamizi wake, alinipa kazi ya kusimamia eneo hili kupigwa ukuta. Kwa hiyo tunatoa maneno ya Monaban kusema amevamiwa na hapa ni kanisani. Hapa si kanisa. Eneo hili lina eneo la room moja ambayo tumedifanya kama store la mafundi kuweka vitu vyao na kusumenti kwa ajili ya ujenzi. Na sisi tunaendelea na ujenzi wetu pamoja. Diwani alipojaribu kutusimamisha tulikataa na tuliendelea na zoezi letu, na baadaye alikimbilia ofisi ya mkuu wa wilaya kuongea aliyoyaongea na kumuomba ofisi ya mkuu wa wilaya isimamishe, ambao si utaratibu. Si utaratibu, maana eneo hili lilishafutwa kesi mahakamani kwa Jaji Ngumbaro, na mteja wetu Grace yeye anaendelea na uwekezaji. Na sisi hapa wako vijana wetu wataendelea kukaa hapa ambao tumeingia nao mkataba kulinda mali kwa ajili ya ujenzi uliokuwepo hapa. Mwekezaji anataka kujenga hoteli. Kwa hiyo tunaomba kumpuuzia Monaban na waandishi wake aliowaleta kuidanganya umma.
Okay, ili eneo hebu tuambie.
Mheshimiwa,
Monaban alikuwa anahusika vipi na ile eneo lilikuwa limeuzwa kwa thamani ya shilingi ngapi? Lakini pia haya mahindi anasema kwamba yeye ndo ameotesha. Labda kuna ilikuwaje akaotesha mahindi mpaka amefikia hatua hii wakati tayari kesi yake ilikuwa imeshaisha?
Katikati hapo iko
Eneo hili lilikuwa ni la Monaban, na eneo hili Monaban alilikopea benki ya CRDB. Kauli mbiu ni kopa lipa na wengine wakope. Ndio.
Sasa mheshimiwa, tuelezee vizuri. Umesema mali hii ilikuwa ni ya CRDB, mali hii ni ya CRDB.
Ndio.
Monaban ni ameshindwa kulipa mkopo mpaka CRDB wakauza, ama nyie mmetoa wapi hii mali?
Mali hii ilikuwa ni ya Monaban. CRDB waliuza kwa kupitia wakala wao Cityland. Kwa hiyo waliuza kwa mnada wa hadhara na gazeti la Habari Leo linaonyesha. Kwa hiyo naamini Cityland walifuata utaratibu.
Sawa, kama hii eneo hili mmeuzwa, je, nyie mna title au CRDB waliwakabidhi nyie title ya kuhusiana na ile eneo?
Eneo title yenyewe tunayo kutoka CRDB, kutoka kwa Monaban, kutoka kwa CRDB kuja kwa ndugu Eva. Ndio.
Kwa sasa hivi linasoma eneo hili ni la nani kisheria,
Eneo hili kwa sheria sasa hivi ni la Eva.
na hati zinaonyesha hivyo.
Ndivyo.
Inakuwaje Monaban sasa haje tena hapa kati hati inasoma Eva na kesi ilishafutwa mahakamani? Naona hii ni kama nini?
Naona atatafuta huruma ya waandishi wa habari na kuleta taharuki kwa wananchi.
Tuliona diwani waliwapiga marufuku hapa, akasema mpaka hataki kuona mnaendelea kuvunja amani hapa, na jana kidogo tuliona mlileta gumzo we na Monaban. Endapo labda watakuja tena, nini kitaendelea? Na labda kwa mkuu wa wilaya mmepewa oda gani kwamba nyie muendelee na kazi au msubiri mje mkae tena?
Monaban, sisi tulienda na vielelezo vyetu vyote. Monaban hana chochote. Kwa hiyo aliomba kuwa leo ataleta dokumenti zake. Lakini nachoamini eneo hili ni la Eva kutokana na title na tulijiridhisha.
Labda hizi mahindi nani alipanda?
Mahindi alipanda Monaban wakati kesi ikiendelea.
Na kiuhalisia sasa Tunaona kwamba Monaban alikuwa anafanya biashara na CRDB, lakini sasa hivi ana mgogoro na Eva ambaye aliuziwa na CRDB.
Ndio
Kisheria hapo, kwa utaratibu wako na uzoefu, unaona ni sawa?
ushauri niliompa Monaban kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, yeye akapambana na CRDB, asitusumbue sisi. Ndio
Na nyinyi sasa hapa mtaendelea kufanya nini?
sisi tutaendelea na ujenzi wetu, ndio maana kuna vijana wetu na material mbalimbali na ujenzi utaendelea. Yeah.
Na mwisho kabisa, tumeona una karatasi nyingi. Kwa kifupi tu, karatasi zote zinamaanisha nini?
Karatasi hizi zinatupa nguvu ya kukaa hapa kwa sababu ni eneo halali la Eva.
Kuna kibali cha nini na nini
Kuna kibali cha ujenzi ambacho tulilipia permit, kuna title ndio na hati.
Hati
Labda kwa mkuu wa wilaya, aliye maneno yake alisemaje kuhusu nini?
imeelekeza nini?
ambacho mnaona labda sio sahihi au alidanganya?
Alimdanganya mkuu wa wilaya, ndio maana mkuu wa Monaban alimdanganya mkuu wa wilaya, ndio maana mkuu wa wilaya akamwambia, na ofisi ya ulinzi na usalama wa mkuu wa wilaya ilimwambia alete document zinazojitosheleza kuonyesha hapa ilikuwa ni eneo lake kwa sasa, na mpaka tunavotoka jioni hii hapo kwa mkuu wa wilaya hakufika.
Labda kuanzia jana alivyowazuia kuendelea na hii shughuli, mmeathirika kwa kiasi gani na mnafikiria kuchukua hatua gani kwa kile kilichotokea jana hadi leo?
Mimi nachokiona, serikali imsaidie mteja wangu Eva. Shughuli zetu zinaendelea kukusanya material na naamini kesho tutaendelea na zoezi letu mapema sana. Ndio
Lakini imewachelewesha.
imetuchelewesha tu, haki ya mtu inachelewa na kichaa apoteze mali yake na sawa alipoweka. Na wafanyakazi kama unavyoona tuna vijana zaidi ya 60 hapa wanakosa ajira leo na jana, lakini naamini kwa maelekezo ya mkuu wa wilaya tutaendelea na zoezi letu kesho.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.